Ndege aliyezoea kufungwa kwenye kibanda, ile cage, huwa anadhani kutoka na kupaa kwenda mbali ni dhambi. Ambacho huwa kinakuwa kimefungwa sio mabawa wala uwezo wa mabawa, bali ni mindset yake kwamba wewe ni wa humu humu, unapaswa kula hapa, unapaswa kukulia hapa na haupaswi kupaa. Mindset ikifungwa mara nyingi, sio kwa ndege tu, hata binadamu unashindwa kupaa na unajiona wewe ni wa hapo hapo. Kuna watu kwa kuwa walizaliwa kwenye umaskini, wamekulia kwenye umaskini, wamewaona wazazi wao ni maskini na hakuna aliyefanikiwa, wanadhani kwamba wao hawawezi wakatoka hapo walipo wakapaa na baadaye kufanikiwa. Kuna watu kwa vile ajira zao za kwanza au kazi zao za kwanza ilikuwa ni kazi fulani, hata kama ni ya mshahara mdogo, unakuta ana stuck pale pale, hata kazi ikiisha anatafuta kazi ya mshahara ule ule, anashindwa kupaa kwenda labda kuanzisha biashara ambayo ni kubwa. Kuna mtu kwa kuwa alifanya kabiashara kadogo kamtaji ka 100,000, 200,000, alafu mtaji haukupotea, anaamini kwamba hiyo ndio biashara ambayo ni sahihi, hawezi akajipanua akaenda kufanya biashara ambayo nyingine ni kubwa zaidi ya pale. Kuna mtu kwa kuwa amezaliwa labda Tinde, amekulia hapo Tinde, amewaona wazazi wake wamekulia hapo hapo, na pengine wamezaliwa hapo hapo, na ndugu zake wamezaliwa hapo hapo, anahisi kwamba na yeye inapaswa awe wa hapo hapo. Hawezi akatoka akaenda labda mji mwingine ambao umekuwa una fursa zaidi, akapanua mabawa yake ili akafanikiwa zaidi. Ngoja nikwambie, mafanikio ya mtu yoyote, mafanikio yako yanaanzia kwenye mindset. Kuona kwamba hapana, hapa nilipo, japokuwa nimezaliwa kwenye hii hali, nimekulia kwenye hii hali, wazazi wangu nimeona kwenye hii hali, bado hata mimi ninaweza nikatoka hapa nikabadilisha ile hali nilionayo nikafanikiwa zaidi. Kuna nguvu kubwa na kuna uwezo mkubwa wa kupaa. Ndio maana mataifa mengine huwa wanakazana kutafuta labda fursa nje ya nchi, wanakazana kutafuta fursa mtandaoni, kwa sababu wao wanaamini hata kama mimi nimezaliwa hapa, nina uwezo wa kutafuta fursa hata nje ya Tanzania, nina uwezo wa kuuza bidhaa zangu hata nje ya Tanzania, nina uwezo wa kuuza kipaji changu hata nje ya Tanzania. Hata kama mimi nimezaliwa nyumbani hakuna laptop, hakuna smartphone, hakuna mtu ambaye anajua fursa za mtandaoni, mimi naweza nikafanya biashara za mtandaoni na nikafanikiwa. Na mtu ambaye mindset yake ameshaibadilisha kwamba mimi sio hapa hapa, mimi sio wa vidogo, huwa hata macho yake yanaona vikubwa, huwa hata macho yake yanasema kumbe yule jamaa amefika kule mbali, hata kama mimi sijafika kule mbali sasa hivi, na mimi ipo siku ninaweza nikafika kule. Ngoja nikwambie, ambacho kinakufanya usipae, usiende juu ni mindset. Kuna watu wengine huwa nikipostigi mambo ya biashara, nikizungumzia mambo ya biashara, uwekezaji, mambo ya hisa, wanasema hayo mambo ni mepesi tu kwenye kuyasikiliza, au biashara ni nyepesi tu ukisimuliwa. Sawa, ni nyepesi ukisimuliwa, lakini kuna watu wengine ambao wanafanya, wameruhusu mabawa yao wapae. Usijifunge kwenye mindset yako kuamini kwamba hivi vitu ni vya watu fulani special, hivi vitu ni vya watu fulani ambao wameamua kufanya, hivi vitu siviwezi. Unaposema hauwezi, hautoweza kweli. Unakuwa kama yule ndege ambaye amezoea kukaa kwenye cage alafu hawezi kupaa. Usijifungie kwenye cage, usijifungie kwenye kibanda.